Mimi nilikuwa chumba kingine. Kimsingi nilikuwa bafuni. Ghafla nikasikia kelele nje, kwa sababu chanzo cha moto ilikuwa ni chumba ambacho ni jiko la kupikia, kwa hiyo kuna gesi pale. Baada ya kutoka nje, mtoto alipiga kelele. Baada ya kutoka nje nikakuta eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kupikia kuna mlipuko mkubwa wa moto. Kwa hiyo moto ulisambaa kwenda juu na kwenda sehemu zingine. Ilikuwa vigumu, ilikuwa ni moto mdogo tu, umeanzia sehemu ndogo, lakini ilikuwa ni vigumu sana kuuzima. Yes.
Na katika hilo hakuna mtu yoyote ambaye amepata madhara na mazingira ya yule mtoto labda?
Kwa kweli hamna, kwa sababu baada ya yule msichana aliyekuwa yuko jikoni, baada ya kuona mlipuko alikimbia nje ya geti kabisa. Kwa hiyo watu waliokuwa wamebaki ni mimi, mke wangu pamoja na mtoto. Ndio.
Na vitu ambavyo vimedhurika na vimeungua kabisa ni nini?
Furniture zote zimeungua. Nimepoteza furniture zote. Kama unajua furniture ni vitanda, magodoro na vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani. Lakini kikubwa zaidi nimepoteza vyeti vyote. Kuna vyeti vya shule vya kwangu, lakini kuna vyeti vya watoto, kuna vyeti vya batizo na vyeti vingine. Lakini nimepoteza pia hati mbalimbali, siwezi kuzisema sasa hivi, lakini kuna hati mbalimbali zimepotea. Na kadi za gari, kuna hati zote ambazo zimepotea zilikuwa ndani zimepotea.
Katika hili huyu binti kuna haja zaidi kutolewa elimu ya matumizi ya gesi, na imekuwaje mwanzo mpaka akaja akawasha gesi, ilikuwa na leakage?
Kulikuwa hakuna leakage, kulikuwa hakuna leakage yoyote. Wakati naongea naye nadhani alisema alimaliza kupika chai vizuri, kwa hiyo hakuwa kwenye zoezi la kupika chai. Kwa hiyo yamkini alisahau kuuzima gesi. Nadhani hakuwa na elimu pia ya kutosha kuhusiana na matumizi ya gesi. Kuna haja pia ya kutoa elimu kama hiyo kwa watu. Yes.
Kuna watu wa kulaumiwa katika hili?
Nadhani siwezi kumlaumu mtu yeyote, na kikubwa zaidi ni elimu kuhusu, kwa sababu chanzo ambacho kinadhaniwa ni gesi. Sasa elimu ikitolewa kuhusu matumizi ya gesi, kwanza kukaa na gesi ndani, gesi iko ndani, wewe unapika hapo hapo eneo hilo hilo, gesi, mtungi wa gesi uko hapo, unapika pale pale. Nadhani inaweza ikawa ni kitu ambacho kinagharimu watu wengi. Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Molel. Kweli si ni majirani wa hapa, tuliona moshi mkubwa ukiwa unafuka, tukajua ni mtu anachoma taka, lakini baadaye kusikia vilio na kelele ndio tukakimbia kuanza kufanya jitihada kumwaga mchanga, fungulia maji, mwaga maji, tumepambana sana. Haya, lakini changamoto ambayo ipo, changamoto tuliyoiona ni barabara, kwa sababu mpaka gari limeshindwa kufika katika eneo husika kwa wakati, pia ni changamoto. Kweli kila kitu kimeteketea, lakini tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunajaribu kuokoa kwa wakati, lakini moto ulikuwa mkali na mpaka gesi kulipuka ilikuwa ni changamoto nyingine, maana mlipuko hatujazoea kusikia milipuko. Kwa hiyo kusikia ule mlipuko ilikuwa ni changamoto nyingine. Ndio, lakini
Tatizo la barabara ni tatizo la wananchi wenyewe kuanzia pale au mpaka hapa, ama tatizo la?
Tatizo lililopo hapo sasa, hiyo ni ngumu kidogo, maana liko katika viongozi, maana kwenye ugawaji wa viwanja inakuwa ni ngumu kidogo. Kwenye kugawa viwanja changamoto hiyo, kwa sababu mtu akiuziwa kiwanja atabana kwa jinsi anavyotaka yeye, atataka yeye ajibanie, yeye afike mwenyewe hapo nyumbani kwake, haya hataki kujua mwingine anaendaje. Ndio hivyo.
Kwa hiyo huenda barabara pia ingekuwa pana kidogo, gari ingefika hapa na mngewahi, huenda kuna vitu mngeokoa.
Pia gari linaweza kuchelewa kulingana na umbali uliopo, kwa sababu kuanzia imeanza kupigwa simu, imepigwa simu muda mrefu sana, watu zaidi ya 50 wamepiga simu, lakini bado. Sasa tukasema hatuwezi kusubiri, lazima tupambane. Wakati unapiga simu lazima upambane pia.
Chanzo cha moto wanaeleza kwamba ni nini?
Chanzo za moto ni wanasema ni gesi, mtu alikuwa anapika imeleta leakage, kwa hiyo ikawa labda mtu ametoka amewasha gesi ametoka, ndio.
Kwa majina naitwa Francis Gerson, mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Ikyuri. Mimi nilikuwa ofisini muda wa saa 3. Nikapigiwa simu kuna moto unawaka dakika kama 27 iliyopita kuanzia sasa. Nikakimbia nikawasha gari nikawahi hapa, nikakuta wananchi wameyafungua maji ya mfereji. Kwa kweli wamejitahidi. Wananchi kwa wingi wao unaoona wamejitahidi sana. Wamezima moto. Gari imekuja wako nusu ya kuzima moto. Bahati mbaya mazingira ya barabara ikawa sio rafiki. Hivyo gari imesimama mbali mpaka wajoint hizi pipe ni muda kidogo imechukua. Kwa wasioelewa walitaka kuwalaumu fire, lakini fire wamekuja kwa wakati na wamejitahidi, na sasa unafikiri unaona moto ulivyotulia. Wananchi wamejitoa na wanasema chanzo cha moto, kuna mtoto alikuwa anapika hapa dukani kwa Obama kwa kutumia gesi. Nafikiri yule mtoto sijui amefanya nini, akaacha gesi iko wazi, labda alitaka kuja kuwasha kwa mara ya pili, kuwasha kiberiti ndio ikalipuka, kwa sababu gesi ilishajaa ndani. Ndio chanzo cha moto, na kama unavyoona imeshazimika na wananchi wamejitoa inavyotakiwa. Kwa kweli ni wa kuwashukuru sana, lakini pia tumepata changamoto hii ya barabara ambayo tunataka tuifanyie kazi sasa hivi, sio kesho wala sio baadaye. Sasa hivi tuanze kupanua barabara mpaka zifike kwenye nyumba zote zilizoko mtaa huu.
Sasa kinachoniuma zaidi, sisi tunaokoa vitu, watu wengine wanafanya kubeba mayai na mikate wanaiba. Hapa umekuja kusaidia, umekuja kuiba. Hii ni kama msiba. Kwenye msiba mtu akidondoka hawezi kusachiwa, unamsaidia kwanza, unamweka pembeni. Hilo kitu imeniuma sana. Na swala la fire wametukwaza sana, maana simu imepigwa, wamekuja baada ya moto umeshamalizika. Wale waarishe, waloiba mayai wale waarishe.
Unasema
Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti ndio kachelewa kufika hapa. Sisi tunatoa vitu, mayai yanaibiwa, mwenyekiti yuko wapi? Mpaka silver, mpaka mkate. Sisi tunakoa vitu. Wanaingia ndani wanaiba mafuta. Leo ndo wanakuja kujipaka kwa Obama. Hawajipakagi. Jamani, laana hiyo. Chochote cha Obama kilichoibiwa. Shetani unaamua kutuondolea Obama jamani.
Obama alikuwa msaada sana.
Jamani, shetani anatuondolea Obama jamani. Supermarket yetu ndogo. Obama alokuibia. Apambane na wewe jamani. Mungu pambana na Obama. Arishe mfululizo Mantumeru.
Lebabas.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.